Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Dorcas Kaaya, natokea kwa Pole. Na nimekuja mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuja hapa nikiwa na changamoto ya kiuchumi. Mwaka 2013 uchumi wetu uliporomoka sana. Mume wangu akawa biashara imekufa. Tukawa tunaendelea hivyo hivyo, nikaanzisha biashara pia ya mapambo ya kike. Ile biashara baada ya muda ikafa. Nikaanzisha biashara ya ndizi mbivu. Nimeenda nayo imefika mwaka jana kwenye mwezi wa 8 wa 9 hivi, biashara pia ikawa hamna wateja. Yani nikipeleka sokoni nafunikia, kesho yake nikija ndizi zimepoteza ubora na nakuta nauza kwa hasara. Lakini namshukuru Mungu wa mahali hapa, maana nilikuja hapa kupitia redio tu. Nilipofika mahali hapa sikutaka kwenda kuongea na nabii. Nilihudhuria hapa kama mara 4 tu. Nabii akaniona, akaniambia nimuone. Nilipofika pale ofisini hakuniona mimi, alimuona mume wangu. Baada ya kutuombea, alituombea akatufungua. Akaniambia nichukue mafuta ya upako na maji. Akanipa maelekezo jinsi ya kutumia. Lakini siku hiyo sikuwa na chochote, yani nilikuwa na shilingi 2000 tu. Nikachukua chupa moja tu, nikasema basi sina tena chochote, ngoja niende na hii chupa moja. Nikaondoka na ile chupa moja, nikafika nikaitumia. Ilipofika jioni, mume wangu alikuja akaniambia, mke wangu nikwambie, biashara inafunguka lakini mtaji utatoka wapi? Nikamwambia usijali, Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Tulikuwa wakati huo tumepita kwenye maombi ya Mungu kutuinulia mtu ambaye atakuwa msaada kwako na atakuwa faida kwako. Basi nikaendelea hivyo. Kesho yake nikasema hapana, nimeona hapa kuna nguvu. Nikaenda nikakopa hela mahali. Kaja nikachukua maji chupa moja, nani, nikachukua mafuta chupa moja na maji chupa kadhaa nilizoelekezwa na nabii. Kaziombea, nikaendelea kuzitumia. Ilipofika jioni, mume wangu alikuja akaniambia, mama, mambo yamekuwa mazuri.
Yes. Endelea.
Nilikuwa hata sijamwambia nakuja kwenye maombi huku, maana nikimwambia ananipiga vita. Nikamwambia tumshukuru Mungu. Akaniambia Mungu ameinua mtu, tutafanya biashara, yani atatoa hela ya kununua mzigo na tukishakusanya mzigo tutauza, tutampa afu atatulipa. Yaani kuanzia hapo sijui hata niseme nini.
Hey.
Mambo yalikuwa mazuri ajabu.
Kwa hiyo mama, kabla ya hapo mume wako mlikuwa mkipanga vitu haviendi.
Yaani kila kitu hakiendi, kila kitu kimekufa, yani uchumi wetu ulikuwa yani niseme sijui kwenye sifuri tu. Kila kitu yani tunasomesha watoto kwa shida. Kila kitu yani hata kula ni kwa shida kweli niseme. Lakini baada ya hapo mambo yamekuwa mazuri sana. Kuanzia hapo kuna vitu ambavyo tulikuwa hatujamalizia kwenye nyumba yetu tumeweza kumalizia.
Amen.
Jambo lingine tumeweza kujenga rumu mbili, yani vyumba viwili vizuri kabisa nje ya nyumba yetu. Ni ndani ya huu mwezi wa 11, maana nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 10 mwishoni kabisa, ile Jumamosi ya mwisho. Lakini ndani ya mwezi wa 11 tumeweza kufanya mambo makubwa sana, yani Mungu ametusaidia tumefanya mambo makubwa.
Amen. Chapia Yesu makofi. Amen.
Baada ya hapo sasa nilikuwa na changamoto kubwa tena ya maji. Toka kwenye ndoa yetu miaka 22 nilikuwa nateseka sana yani kwa upande wa maji. Lakini Mungu alitusaidia, tumelipia maji, tukafunga maji ndani ya huu mwezi wa 11.
Amen. Amen.
Zaidi ya hapo tumekuwa na mifugo. Mungu ametusaidia pia, nilikuwa tuna madeni mengi lakini yale madeni yameisha.
Amen.
Watoto wangu wamefaulu shule vizuri na wameenda shule, yani nimepata ada bila shida.
Amen. Amen.
Yani ni mengi mengi, yani siwezi kuyahesabu kwa kweli. Namshukuru Mungu wa mahali hapa, Njoo msikilize nabii, fuata maelekezo yake atakapokuelekeza, utachukua chako utafanikiwa. Na wale wote walioko nje ndani ya mkoa, ndani ya Arusha na nje hata ya Arusha, unayenisikiliza hapo ulipo, yaani ukisikia usijicheleweshe, unachelewesha kuchukua chako, maana mahali hapa nabii wa mahali hapa anatisha.
Mungu wa Nabii Elisha anatisha.
Yaani anatisha kama nini, yaani usimchukulie kawaida, usimchukulie kawaida kabisa yani. Basi mpaka hapo namshukuru Mungu, niko na watoto wangu wawili, tumekuja kumshukuru Mungu.
Wako wapi?
Naomba Viola na Penina mje huku mbele.
Chapia Yesu makofi wakati Viola na Penina wanasogea mbele.
Shukuru Mungu, mtoto huyu nabii alimtolea unabii, amefaulu vizuri mitihani ya kidato cha 4, yuko form 5 na anapambania engineer.
Chapia Yesu makofi kwa ajili ya kujizauri. Haleluya.
Na huyu mdogo huyu ni yuko form 1, lakini alipomaliza la saba, sisi tulikuwa mwanzo tulikuwa hali ilikuwa si nzuri, nikawa naomba Mungu apate shule ya kulala, apate hela nipeleke shule ya kulala. Na sasa hivi yuko shuleni, yuko form 1, anaendelea, wote wanaendelea vizuri, namshukuru Mungu sana.
Amen. Amen. Amina mama. Nadhani umemaliza.
Mpaka hapo nimemaliza na nimemtolea Mungu dhabihu iliyo hai kwa sababu amefanya vitu vyangu vyote.